Yes, chitab Kalenjin tesetai tetutietab Nenetesetai. It's a Friday. Agere ale maswali kabisa chebo producer Devi zimekuja kwa wingi. Ako kotko mamuch asoman maswali anan tebutiet nekeyokun producer Devi, amache alechi don't worry. Devi atapitia kwa page, ataona maswali zenyu, alafu pia yeye atanisaidia kujibu zile chemaimuch kojibunen ngemite live pamoja. Otherwise, Kalechok production house ni wapi? Savannah Records. Savannah Records iko wapi? Baringo County. Ingen ile as producer ko lazima kora ketach tienindet. Kekas kazi ya huyu producer iko aje. Unajua huwezi sema wewe ni mpishi na hatujaonja chakula yako. Lazima tuonje chakula tusikie utamu wake. Haya, sasa utamu wa producer Devi iko hapa studio, msanii. Si utamu. So, kimite eng studio ak anajiita RAVINZ P MANUU, tienindet. Yaani inendet ni mix ya Pokot na Arror. Ingen ane is angen akas Arror. So leo tutaongea Arror vizuri sana. Watu wa Baringo hoye. Yeah. So kimite ak msanii mkali sana. Nyimbo zake hatari hatari, zinapendwa Pokot, zinapendwa kila mahali. Chome Wakale tugul ak amache alechi RAVINZ P, uko tu sawa. Karibu sana studio.
Asante.
So iyamune RAVINZ P?
Achamegei.
Ikase Nandi, ingen ile abunu Nandi is?
Akase ane Nandi kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Mele chachang mising.
Aya, so kimeche kenain RAVINZ P, ingen kele ngikurekei RAVINZ P korok ko chitab kutit kotos sus ng'elyepta because kainet ne ui kabisa. So kimeche kenain kainaikuk, ibunu ano, because angen ale sometimes unatoka Pokot, sorry, sometimes unatoka Baringo. So kimeche kenain ine kenai kele RAVINZ P ko ng'o?
Kainaik chechuk chebo gaa anen chekengenon area kekurenon Kemoi Kopus. But eng music industry akurengei RAVINZ P MANUU.
Kemoi, so metinye Christian name?
Christian name kawal non le Manu, so Emmanuel in full.
Oh, aha. So Emmanuel ng'o?
Emmanuel Kopus.
Okay. Kaa kwano?
Abunu Tiaty, kuren Chemolingot.
Angen Chemolingot.
Abunu Chemolingot, Tiaty.
Ami Chemolingot nguni ale ndaikimuta kap ng'o?
Kap Joshua.
Kap Joshua.
Arwata.
Arwata. Anyoru Manu eng yundo. So biik chechang kocham komwoe kole ibunu Baringo, ibunu ibo Arror, komwoe alak kole i Pokot. So kimeche kenain kele ng'o ne Pokot, ng'o ne Arror. Yeah.
My father ko Pokot and my mother ko Arror.
So ingen ing'alal Pokot kora?
Ang'alali Pokot purely.
Ameche ikat biik chebo Pokot is chewochenin.
Biik chechang chebo kau lentane akwa kana alo mite kwa nyo karam, mite kwa rupchinan ani nyete RAVINZ P MANUU nya kongte kwa. Achame kwa.
Sere nyowan.
Sere nyoman.
Aha. Ikere ile maya is? Yeah. So kinetegei ano Pokot, because it's so interesting, ingen ing'alal Pokot, ingen ing'alal Arror, kinetin ng'o?
Ane kisikwon eng komostab Pokot, Tiaty, lakini baadaye nilitoka nyumbani nikiwa na 5 years. Nikaenda kukaa kwa gogo, Arror. So nikakaa kwa gogo yangu, nikagrow mpaka nikafika almost 12 to 15 years. Huko ndo nilijua yote kubalance. And after hapo nikarudi nyumbani. So nikaongea yote.
Wow, that's so nice. Hiyo ni poa sana. Unafaa ujivunie sasa. Ni watu wachache sana unaweza pata wanaongea hizo lugha za nyumbani zote, unaelewa? Wow. So tuambie, like, ng'alekab talent, kiinai auyo kole inye itindoi talent nebo ng'alekab tiendo, like kidiscoveren auyo kole i msanii?
Nilijua kama mi ni msanii wakati nilikuwa primary. Wakati nilikuwa primary, kuna hizo games, activities, different activities in primary. Na nimejaribu zote. Nilikuwa najaribu football, nilijaribu football. But naona vijana wadogo wana grow haraka, wanashika and then wanacheza, but ilikuwa ngumu mimi kucapture. Kwa kukimbia, mi nikajaribu wakati wa hiyo season ya kukimbia kwa shule, mi nikajaribu, then ikakuwa hard. But ilifika mahali pengine, mi nikasema kama hizi zingine zimekuwa ngumu, Si nijaribu kuimba. Na wimbo yenye nilisikia kutoka kwa jamaa fulani alikuwa anaimba gospel anaitwa Felcaso Peter. Anatoka Chemolingot. Nikasikia song yake. Then ile song baadaye nilikuwa naimba tu in full. So mi nika feel like si hata mi naweza create kitu kama hii. And after hapo kulikuwa na harusi ya jirani mwingine. Nikamwambia ule jirani, mimi nitakutungia wimbo wa harusi. Then mimi nikaenda studio. Kuna brother yangu alinisupport. Nikaenda studio. Nikafanya ule song. But sikumwambia brother yangu nafanyia mtu song ya harusi.
Na saizi uko shule?
Eh, niko shule. Nilikuwa class 7. Mimi nikaenda, sikumwambia brother yangu nafanyia mtu song ya harusi. Nikaenda nikafanya ile song. Then wakati ile song ilitoka, of which ili ni surprise na nika feel like kumbe niko na talent. Na hiyo song ikakubalika, ikatrend, hata saizi inatumika kwa masherehe huko nyumbani.
Uko Chemolingot?
Chemolingot.
Wow. Sasa ulienda production gani na ulikuwa nini, like nini ilikupatia hiyo nguvu ya hey, wacha neze, because watu wengi wanasema hey, nilikuwa naogopa kuenda kwa kuambia producer naweza imba. So for you ulipata wapi hiyo courage na kuona like hey, mimi yenyewe ndani yangu mimi ni msanii?
Wakati niliona it's like ilikuwa rahisi mimi nishike hiyo wimbo na mimi nilijaribu kuandika, na wakati niliandika ikakubali na nikaimba, ilikuwa ina flow. Mimi nikamuuliza ule, nikatafuta namba ya ule kijana mwenye nilisikia wimbo wake. Nikauliza, hapo ndo nilijua steps ya kwenda kurecord. And then after hapo kuna producer alikuwa anatoka Kericho, anaitwa producer Lenny. Alikuwa anakuja all the way from Kericho, anakuja kurekodia choirs kwa Chemolingot. Kakuja kanisa ingine inaitwa ACK. Ule jamaa akaniambia kuna producer anakuja, so kuje urecord. Nikamwambia unipe namba ya producer. Nikaongea na producer, nikamwambia mimi ni upcoming, nataka kuimba na sijaimba. Sijui mnafanya na ngapi. Akaniambia tunafanya na 3000. Mimi nikamwambia sina hiyo 3000. Utaweza nisaidia aje? Akaniambia wewe kuja na 2000. Hivyo ndo nilienda na nikaenda kurecord.
So after kurekodi ukapelekea sasa bibi harusi hiyo nyimbo yake?
Nili surprise wakati wa harusi.
Oh, hakujua ulienda studio?
Hakujua, but nilimwambia kwa kijiji nitakufanyia wimbo wa harusi. But sikufuatilia kumwambia nimefanya, nimeenda. Ilifika tu siku ya harusi, mi nikaenda harusi, nikapeana ngoma yangu kwa DJ na ikachezwa hivyo.
So uliimba na lugha ya nyumbani?
Niliimba lugha ya nyumbani.
Hebu tuimbie kidogo kwanza ndio yani story ishike vizuri.
Inaenda anyilinyo anyilinyo nyokure kapor anyilinyo nyotoka pilapai apkana lapai kililiye paisha.
Alapai inamaanisha nini? My love.
Mkuje wote.
Oh. Mkuje wote mfanye nini?
Tufurahie sherehe.
Wow.
Poisho.
So bibi harusi alisikia tu hivi akapiga nduru akalia kabisa.
Akafurahi, akafurahi kabisa. And that time watu wengi waliamka wakanipea pesa. Nilitoka hapo it's like nilikuwa na karibu 6000 ya kupewa.
What? So wazazi wako wakajua sasa kijana yetu kumbe ako shule na bado anaimba.
Yes.
Then ikakuwaje sasa after hapo?
After hapo ilibidi sasa, kwa sababu nimerealize niko na talent. Ile pesa yenye nilipata immediately from that, nilikuja nikakaa like siku mbili tatu, nikaenda kufanya song ya amani. Wakati nilienda kurekodi hiyo song ya amani, ilibidi sasa mi nifuate ule producer wa Kericho. Mimi nikaenda mpaka Kericho. Nikaenda nikafanya hiyo song ya amani.
Na oh, from ile pesa ulipata ya harusi.
From ile pesa yenye nilipata.
Sasa kutoa hiyo nyimbo ilikuwaje?
Hiyo ya amani ilikuja best tena Kupita ile ingine.
Watu wakapenda. Hey, hebu tuimbie.
Amani naomba siku ya leo, amani viongozi anze nanyi, amani iwe na Wakalenjin, Kenya nzima tuishi kwa amani.
Wewe ukaona tu acha nicheze na Kiswahili.
Niliona ni muhimu niimbe na Kiswahili kwa sababu song ya amani ni ile kila mtu anataka kusikia na inaelimisha kila mtu. So sikutaka kuspecify kuwe ya watu fulani, Pokot peke yao nini. Nikasema niimbe ya amani kwa sababu inajumuisha Kenya mzima.
So ukajulikana sasa, watu wakaanza kujua huyu ni star.
Yeah.
Na uko class 7.
Nilikuwa class 7.
So shule ilikuwaje saa hizo sasa watu washajua? Unajua sasa uko Chemolingot bana, wewe ni msanii, wewe ni star, ilikuwaje sasa?
From that time Hapo sasa ndo nyumbani wakatoka Chemolingot, tukakuja Loruk. Tukakuja kuishi Loruk. So wakati tulikuja kuishi Loruk, nikaendelea na masomo yangu. Nikamaliza class 8, nikajoin form 1. Nilijoin form 1 shule inaitwa Maron. Kwa Chemolingot mbele. Wakati nilijoin shule, talent ikasimama kidogo, kuimba kwangu ikasimama kwa sababu of which nilikuwa naenda boarding. So ku get your time ya kuandika, kuenda kurecord ilikuwa difficult.
Kuimba, yeah.
So nilikaa mpaka wakati nilifunga shule, ilikuwa term 2 kwa form 1. Nikakuja and then nikapata jamaangu mwingine alikuwa ameimba, akaniambia tufanye collab ya gospel. That time sikuwa nimejua nafanya gani, sijajua na sijawahi realize kama kuna categories.
Kuna, yeah, ulikuwa hujajua direction gani unaenda.
So nilikuwa naona tu it's like unaweza imba.
Kuimba ni kuimba.
Akaniambia tufanye collab ya gospel. Mi nikamwambia okay, tunaweza fanya. And then akaniambia, bro, unaweza fanya kama rap? Mi nikamwambia yes, naweza fanya. Nilikuwa najiamini. Akaniambia okay, sawa, mimi naimba chorus, we una rap.
Wewe una rap.
Mi nikamwambia okay, ni sawa. Huyu kijana alikuwa anaitwa Culture Boy. Alikuwa ameimba, anajulikana. So tukafanya, tukapanga. So tukarudi shule, hatukufanya song hiyo holiday ya term 2. Tukajipanga tu kwa sababu tulipatana hiyo time, tukarudi shule. Sasa tukakuwa tunaweka ile pocket money, pocket money. Tukafunga shule, ilikuwa December. December tukakuja sasa rasmi, tukasema tunaenda kufanya ile song. Tukapigia ule producer, producer akatuambia, ule wa Kericho tu, anaitwa Lenny. Akatuambia nitakuja wapi? Nitakuja Chemolingot, mningoje. Tukangoja, akakuja. Tukaenda tukafanya ile song. Akatufanyia na 1500 kwa sababu nimekuwa like customer wake. Akatufanyia na 1500. Na hapo nilifanya perfectly, perfectly, na nilifeel like kumbe niko na talent.
Yaani ulirap yako yote?
Nilirap.
Hebu turapie, hebu tupe hiyo vibes.
Tukafanya song.
Ni beats sina, lakini anguka tu nayo.
Tukafanya song yenye inaitwa Nipe Uwezo.
Na ni gospel?
Ni gospel.
Na iko na rap.
Inaitwa Nipe Uwezo Wako Baba.
Hey!
Hapo sasa ndo nilirap. Nikarap, namcha Mungu sifa nazileta kwake. Mpenda wote tena mgawa riziki.
Aenda, mimi na vibe na beats. Acha kucheka, mimi naenda na beats. Aya, sawa, twende. One, two, go. Aya.
Namcha Mungu sifa nazileta kwake. Mpenda wote tena mgawa riziki. Maisha kwake Yesu, kwake nimekubali. Sasa siku zote siku niko na Mungu.
Yeah. Song ikapendwa.
Yeah. So tukafanya hiyo song na ikakuja perfectly. And then after hapo nikajulikana sasa kama artist. Nikajulikana hiyo area yote. Kila mtu alikuwa anajua sasa mimi ni mwimbaji. Hata nikirudi shule, mangoma zangu zilikuwa zinachezwa wakati wa entertainment, wakati wa sherehe.
Like, yeah, kila wakienda church ni wewe, wakienda sherehe ni wewe, Shule ni wewe.
Ni mimi.
Yaani wewe umekuwa tu sasa star.
Yeah.
So ulimanage aje shule juu saa hizo wewe ni msanii na uko shule?
Wakati nilirealize niko na talent ya kuimba, hapo sasa ndo nilibalance. Niko shule na bado naimba. Kwa sababu kuna mwalimu wangu aliniadvise. Akaniambia, in these two things, one of them unaweza kuwa successful nayo. Masomo isipokuwa successful, utakuwa successful kwa music. So hapo ndo nilisema, let me balance both. So nilikuwa shule, then nilikuwa najaribu kubalance nikiwa shule. Let's tuseme holiday, nang'ang'ana, naandika, narecord. Nikirudi shule, nafocus na kusoma.
Na saa hizo, like, haikuwa inakusumbua? Because unajua ukiwa msanii, uko shule, watu wanakuona kama celebrity. Like, shule wewe ndio show, wewe ndio kila kitu. Like, hiyo kitu haikukufanya probably labda uone masomo kidogo?
Ilikuwa inanisumbua, but ni ile nilikuwa najipeleka ile inaitwa personal meeting.
Yeah, mkienda kama mmeenda sasa hizi ma outings za shule, kuna ma girls school hapo, washajua wewe ni celeb, kila mtu anataka kukuongelesha. Ulikuwa unaihandle aje?
Watu walikuwa hivyo, but nilijipea ile courage ya kusema nitakuwa social na kila mtu.
Nikakuwa social na kila mtu kwa sababu ukijaribu kupretend like huwezi socialize na wao, ukuwe una focus ati sasa wewe umekuwa celeb, uanze kuwa serious nini nini nini, hapo utakuwa umeharibu uhusiano na watu wengine. So nilijaribu kusocialize tu yote. Kama kuna mtu anataka kuongea na mimi, mimi naongea na yeye, na kama ni time ya kusoma ni kusoma. Yeah.
So like haikukupea pressure yani ukabalance?
Nilibalance.
Haya. So wakati gani ndio ulikuja ukaona sasa nataka niingie mambo ya secular?
Wakati nilimaliza form 4. Wakati nilimaliza form 4, hapo sasa ndo nimejua kuna categories of music. Na hapo ndo nilianza kuimba secular ya kwanza. Inaitwa Nano.
Na?
Nano.
Nano ni Kipokot?
Eh.
Inamaanisha nini?
Unikumbuke. Unikumbuke.
Unikumbuke. Ehe. Ulienda production wapi? Ulitafuta tu ule jamaa?
Hapana, nilienda kwa studio ingine inaitwa iTunes. Iko Chemolingot. Nikaenda iTunes, nikafanya huo audio, na wakati nilifanya huo audio, aliona it's like niko na talent. Akaniambia wacha nikushutie video for free kwa hii song. Akanishutia video ya hiyo song. So hiyo song saizi iko na video already. Hiyo ndo video yangu ya kwanza. Na hiyo ndo song yangu.
Hiyo song inaendaje?
Osominyi baby Jano inanande kokai. Ato imitenyi safari inanande ani. Oh nano baby osis lapai. Oh nano baby meutiande monechu.
So umesema nano inamaanisha usinisahau.
Eh.
Ulikuwa unaimbia nani asikusahau?
Nilikuwa nimeimbia tu jina Janet. Jano, nikasema nano.
Jano, so Jano ni Jano wa real ama tu ulitafuta tu kajina?
It was a name.
Ilikuwa Jano mreal?
Ilikuwa ni jina tu niliamua tu kuimbia Jano, jina tu.
Si Jano wako.
Not real.
Okay.
Yeah.
So like wazazi wako wakasikia aje sasa now that umeshift from gospel to secular?
Hapo sasa ndo nilipata maneno mengi kwa watu. Watu wengi walikuwa wanasema ati, "Oh, haujui kenye unafanya, we unahanyahanya." Ukienda upatane na wachungaji wanasema umeharibika, rudi kwa gospel, ulikuwa umefanya vizuri. Watu wengine wananiambia simamia hiyo ya masherehe na ya amani. Wengine wanasema good, unaweza secular. But mimi kikao yangu moja nilishika na nikakubali, nikaamua, nikasema mimi nafanya secular music.
Mbona uliamua ukasema despite hiyo vita yote, acha nisimame na secular?
Mimi niliona tu secular itaweza badilisha maisha yangu baadaye. Na nikaamua hivyo. Yeah.
So ukaendelea sasa kuimba. Ni nyimbo gani sasa ilikutoa kabisa watu wakajua, we, hapa kuna msanii mkali sana, Manuu ni mnoma?
After hapo, like, nilifanya audio ya pili. Ilikuwa inaitwa Mercy. Mercy nilirudi kwa hiyo the same studio, inaitwa iTunes. Nikafanya song inaitwa Mercy. Hiyo song inaitwa Mercy nilifanya, wakati nilimaliza, huyo jamaa the same same akanisponsor video. Nikashoot video ya huo nini song. Wakati nilifanya song ya, nilishoot video ya hiyo song, tukaweka mtandao. Wakati tulipost mtandao, ilikubali. Na hapo sasa, immediately after hapo, nikajua kumbe kuna kwenda, ukienda studio ingine, kuna studio yenye ukienda ni ya chini, na kuna studio yenye ni ya juu kidogo. After hapo sasa nikaanza kutafuta Savannah
Studio. Sawa, achia hapo kwa Savannah. Juu naona director wangu Tuva amenipea pressure sana. So, chitab Kalenjin, kimite studio one on one ak RAVINZ P, eh? All the way from Chemolingot, my friend. Hapa tuko na msanii mkali sana. Tall, dark and handsome and very talented. Maswali zote naona zina flow kwa page. Ngot itinye tebutiet age tugul eng RAVINZ P, inde eng page nenyonet. Otherwise, ngenyoru logoiyot kong'ete studio, asinyeketestai one on one kemite ak tienindet RAVINZ P Manuu mwenyewe.